Who killed Naomi Wangare Mwangi?
On the 18th of February, the lifeless body of Naomi Wangari Mwangi was found lying dead in the night at this scene.
So guys, on date 18, ilikuwa tarehe 18 usiku, kuna huyu demu inasemekana aliuawa, alibakwa na akauawa pale Embakasi. So huyu demu ako na miaka, huyu msichana ako na miaka 29 years old na ako na mtoto mmoja wa 9 years old. According kwa wale eyewitness wanasema kwamba huyu mama alibakwa ama huyu msichana, the young lady, alibakwa na watu wawili.
Nimeonea tu pale, majirani wako hapa, kuna mtu amelala wapi? Amelala hapa. Nakuja nikiwauliza ni nini. Sasa huyu jirani alipiga nduru sasa, akatuambia huyu msichana, nilikuwa kuna mahali nilikuwa nachungulia, nimeona vijana wawili. Kuna kijana alikuwa amesimama pale na mwingine ule alikuwa anafanya nini? Kuna ule alikuwa anamrepa akiwa hapa.
After kusikia venye tumesikia eyewitness walikuwa wanashuhudia. So kuna huyu eyewitness mwenye anasema yeye alikuwa kwake akichungulia hivi akaona wanaume wawili wamemshika nani? Wamemshika huyu msichana anaitwa Naomi. Na wakati walikuwa wamemshika Naomi, nataka tufuate hii kesi polepole, tusikize hii story polepole na tujue who killed Naomi. So wakati alikuwa anawachungulia, anasema aliona wanaume wawili wakimshika. Mmoja alikuwa already amemshika na wa pili alikuwa amesimama kando, ile kama ndo ana survey area, na ilikuwa ni usiku. Na maswali kajiuliza mzee yake alikuwa wapi in that time? So eyewitness huyu eyewitness ati alijaribu kulinga mawe ili kufukuza wale ambao walikuwa wanamshika huyu msichana anaitwa Naomi.
Aki jirani moja alikuja tu, akakuja akanionyesha ati kichwa ndio hii ya mtoto yako, na alikuwa amelala hivi na mkono, na wakati alikuwa ananyongwa akilia akipiga nduru, nikaonyesha jirani mwenye nyumba hiyo, ndiye alikuja akalinga mawe. Alipolinga au watu wakakimbia.
Tulimpata alikuwa ameface the other side, so askari walimgeuza this side. So hapa kwa shingo alikuwa na bruise. So hatujui kama ni kumnyonga ama walimchapa na object ama walifanya nini.
Story ya mwanaume sasa inakujia hapa, mzee yake. Na hii ndio inafanya mzee yake anaonekana kuwa ni kama somehow ni suspect, somehow anahusika, somehow anajua.
Mimi nikarudi kwa nyumba kujiekelea. So kujiekelea kidogo, kufika saa 9 naona nashtuka, kitu nanishtua kwa ndoto ni kama hizo ndio masaa mke wangu alikuwa anakata roho ama ni nini. Ni sura ilinikujia kabisa, mimi naona watu wanang'ang'ana na hao watu ni kama hawana nguo, imagine hiyo time. Nikashtuka hata nikasweat. Kuamka kuangalia kitanda, kwa kitanda sioni mtu na naona mtoto peke yake amelala.
Semekana kwamba huyu msichana alikuwa na, kuna mtu alimpigia simu ambaye ni lady. Kuna msichana alimpigia simu hiyo mausiku, akatoka akaacha mtoto amelala wa 9 years old. Na wakati mume wake alikuja, alirudi kutoka kazini, anasema hakumpata nyumbani na yeye akajiekelea. Sasa swali inakujia, how comes utakuja kwa nyumba, we ni mwanaume, umefika masaa ya usiku, umepata mke wako hakuna. First question, je, alimpigia simu wakati alifika? Hakumpigia simu. Kwa nini? Kwa sababu hajaelezea hapo kama alimpigia simu. Wewe umekuja usiku umepata bibi yako hayuko na ni usiku. Unless ikuwe ni kawaida yake, kuna biashara anafanya za usiku, so ametoka ameenda biashara zake. So mwanaume anasema yeye alifika akapata bibi hayuko, yeye akalala. Wakati alilala ikafika sijui masaa 7 saa 8 usiku, akaota ndoto kuna wanaume wawili ambaye wana manguo na wameshika mke wake. Na yeye anasema ni kama wakati alikuwa anaota hiyo ndoto ndo the incident ilikuwa ina happen ya bibi yake kukata nini roho, na hapo ndo akastuka na akaona mtoto amelala hapo kando na bibi yake hakuna. How? Hiyo statement yake inachanganya watu. Kwanza anasema alifika akapata bibi hakuna. Inakuwaje tena anakuja kurealize saa 8 usiku, saa 9 wakati ameamka kwa ndoto ndo bibi yake hakuna na mtoto amelala. First, wakati aliingia alisema, hakuelezea kama aliona mtoto amelala. So hii saa 8 ndo anastuka anapata mtoto amelala na bibi hakuna. Sasa ndo akastuka bibi ako wapi? Hiyo ni saa 8 usiku.
After that saa 8 usiku hakuna kitu yote alifanya. Unaona? Hakuna anything, hatua yote alichukua. Yeye alirudi kulala, akapumzika, akalala until asubuhi.
A neighbor came knocking later with the bad news. His wife had been murdered.
Wakaniambia tumepata bibi yako ameuawa na mwili umechukuliwa na askari. Hata sikuongea mengi. Niliingia kwa nyumba, nikabadilisha, nikavaa jumper, nikaenda station kuconfirm hiyo message.
Mbona hiyo kitu inakaa somehow kuna kitu inajificha hapo? Sisi kama ma-analysis tukichunguza, kuna kitu fiche hapo sana ambayo huyu mwanaume ni kama anajaribu kuhide. Wewe umeamka saa 8, umekuja ukapata bibi hakuna, ukalala, ukaota ndoto mbaya venye yeye anaelezea. Akaota ndoto mbaya na ako na nguvu ya kuendelea kulala bila kupigia bibi simu ajue ako wapi. Ako wapi? Huenda ikawa hii story iko hivi. Huenda ikawa hii story iko hivi. Huenda ikawa, I don't say I'm sure of. Mtu asiniquote hapo ati sijui oh, ni kama unajua enda toa statement. Hapana, mimi nasema kulingana na analysis ama na venye mtu unaweza fikiria wewe, unaweza fikiria na mimi na mwingine anaweza fikiria tofauti. Huenda ikawa this young guy, huyu jamaa alirealize bibi yake anamcheat. Kuna possibility aligundua bibi yake anamcheat na akamtrack kupitia kumpigia simu, because maybe alijua bibi yake anapigiwanga simu anatoka, na ndo maana akampigia simu bibi akatoka akaacha mtoto analala. Unaona? Na swali hata anafaa ulizwe every day, ukitokea kazi huwa unakuja kwa nyumba saa ngapi? Unakuja kwa nyumba saa ngapi? Na ulifika siku hiyo saa ngapi? Kwa sababu anasema tu alifika kutoka kazini akapata bibi yake hayuko na mtoto amelala. Alifika saa ngapi? So huenda ikawa huyu jamaa alitrick bibi yake venye bibi anapigiwanga simu, akampigia simu. Unaona? Akampigia simu akamuita. Ama akatumia huyo msichana mwenye inasemekana alipiga simu akamuita. Then ndio akafanya kama vile revenge kumbaka. Unaona? Kuna uchunguzi inafaa hapo ifanyike zaidi zaidi zaidi.
Investigators later arrested a female friend who was in contact with the deceased before her killing. Police say the suspect was seen with the deceased alongside two male adults moments before the murder. An autopsy has confirmed that Naomi died as a result of strangulation and that her killer sexually assaulted her.
Kando na huyo mwanamke ameshikwa mwenye amewekwa custody kwa polisi pale Embakasi, inafaa even this man aekwe ndani afanyiwe interrogation vizuri, kwa sababu mi huwezi niambia ati nimetoka huko nimekuja I get my wife hayuko, alafu nikose kuchukua simu, na ni usiku si mchana. Unajua mchana ita make sense, unaweza sema maybe ameenda shughuli zake ama ameenda soko. Ni usiku nimefika, mke hayuko, lazima nitoe simu, hata kama ndakaa maybe 10 minutes bila kumuona, kwanza nitatoa simu nimpigie, hey, hello, uko wapi? Aniambie niko mahali fulani na fulani. Hiyo ni normal, hata kama mpendani, hata kama mlikosana asubuhi ukitoka, lazima utapiga simu uconfirm ako wapi. Anyway guys, uchunguzi bado inaendelea kufanywa pale hivyo Embakasi. We hope our lady, our cold blood Naomi Wangari Mwangi atapata justice yake na mambo itaendelea tu kufanyika na justice itapatikana kwa msichana wetu. In the meantime, ningekuomba sana kama hujasubscribe na una watch hii video, it's your first time to patana na video ya BIGY TV, ningeomba usubscribe pale, join this family of BIGY TV na utafurahia sana. Subscribe, weka comment pale, maoni yako kwenye comment section, unahisi aje, na pia usisahau kupiga like. Na nilikuambia ukikosa kitu yoyote ya kusema unaweza niambia tu I'm watching you from this. Kama kuna mwenye ananiwatch kutoka kule Tanzania, kuna mwingine ananiwatch, aliniambia ananiwatch kutoka Marakwet County, kuna mwenye ananiwatch kutoka Uganda, na nilifurahi sana kuwasikia kama hawa. Thank you so much guys, make sure you be safe.